MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Jumanne Januari 7, mfuatiliaji wa MCL Digital. Hii ni Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri, karibu ni kufahamishe taarifa zote kubwa kutoka kwenye kurasa za awali za magazeti yetu, ikiwa ni gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Lakini pia taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu ya asubuhi hii. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mkononi niko na gazeti Mwananchi, ambapo ukurasa wa kwanza habari kubwa zaidi ni changamoto shule zikifunguliwa. Imeandikwa hivyo, madarasa madawati ya wakero kwa shule nyingi nchini. Lakini pia wazazi wadaiwa vyeti vya kuzaliwa vya watoto wao. DC aagiza wazazi kuchangia chakula ili watoto wao waweze kula shuleni. Na kuna habari picha pia inaonyesha watoto na wazazi wakiwa wanaelekea mashuleni kwa ajili ya kuanza shule, na ni watoto wa shule ya msingi hawa. Safi kabisa. Lakini utata watawala wizi wa vifaa vya NIDA Arusha, moja kati ya habari ya kushtukiza, lakini ndio imetokea hivyo. Na kuna habari ya kimataifa hapo ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, Rais Trump ang'aka, Iran kutangaza kutimua majeshi ya nje. Habari inapatikana ukurasa wa 8 gazeti Mwananchi. Lakini pia ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen leo Jumanne Januari 7 mwaka 2020 kuna taarifa kuhusiana na kifo cha kiongozi wa Iran ambaye ameuawa na Marekani. Imeandikwa hivyo, mambo ni mengi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili, ama peji ya pili. Lakini pia kuna swala zima la data ambazo zimetolewa na TCRA kuhusiana na fedha za mtandao, vile ambavyo zimeongezeka kwa mwaka jana lakini pia kupungua. Sasa kwa mwaka jana miezi 9 ya awali iliongezeka kwa kiwango kikubwa ambacho kimeorodheshwa hapa ukilinganisha na miezi iliyofuata. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili katika peji ya Thecitizen leo Jumanne. Mambo ni mengi yaliyoandikwa hapa, rahisi zaidi kujipatia nakala yako na kufahamu kwa kina zaidi. Niko na gazeti kubwa la michezo na burudani Mwanaspoti nchini Tanzania, bilionea Yanga hatani, nyota wapya wampa jeuri, sasa kumwaga mamilioni kusuka mfumo wa kisasa, imeandikwa hivyo. Sven apangua kikosi Simba, lakini pia yule winga kashuka na mzuka mpya. Salamba timu ya PM ilinipeleka Namungo. Lakini pia kupitia website ya Mwanaspoti unaweza kukutana na habari mbalimbali za michezo. Unaweza ukaingia huko kupitia www.mwanaspoti.co.tz. Unaweza ukatembelea e-paper kwa ajili ya kupakua gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen au gazeti Mwanaspoti kupitia www.epaper.mcl.co.tz. Ukitembelea huko, lakini pia ukiipakua application, basi itakurahisishia wewe kukutana na habari zetu kutoka katika magazeti yetu. Na sasa nikupeleke katika habari kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu asubuhi hii. Mshauri mkuu wa chama cha upinzani Tanzania cha ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad, amewataka Wazanzibari kuhakikisha wanapata vitambulisho vipya vya Mzanzibari mkazi, akisema vina umuhimu mkubwa katika maisha yao. Amesema kadi hiyo sio muhimu tu katika uchaguzi mkuu, bali katika shughuli binafsi za kila siku, ikiwemo kutaka kupata kazi na wakati wa kujiunga na vyuo kwa wanafunzi. Lakini watu wasiojulikana wameiba vifaa vya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha nchini Tanzania. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amesema wizi huo umetokea usiku wa kuamkia Jumatatu Januari 6 katika ofisi za NIDA zilizopo jengo la halmashauri ya wilaya ya Arusha. Muro amesema vifaa vilivyoibiwa ni kamera 2, stendi 2, kompyuta mpakato 2, kompyuta moja yani desktop, stendi 2, extension 2, keyboard moja pamoja na damalog moja. Safari ya mwisho hapa duniani ya Bi Verdiana Mjwahuzi ambaye ni mama mzazi wa mwandishi wa habari nchini Tanzania Erick Kabendera ilihitimishwa jana Jumatatu Januari 6 mwaka huu 2020. Mwili wa Verdiana alifariki dunia Disemba 31, 2019 katika hospitali ya rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam. Ulizikwa kijiji cha Kashange, kata ya Katoma, wilaya ya Bukoba, mkoa wa Kagera na kuhudhuriwa na mamia ya watu. Padri wa kanisa Katoliki Fortunatus Rutaiwa aliongoza ibada ya maziko ya marehemu huku akiionya jamii kuepuka kusababisha kifo cha mtu yoyote kwa sababu ya kuonea na dhuluma. Tumekamilisha Morning Mwananchi leo siku ya 7 ya mwezi wa kwanza mwaka mpya 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri, tukutane tena mapema kabisa kesho asubuhi. Lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu MCL Digital kwa ajili ya urahisi wa kukupatia taarifa zote ambazo zinafika kwetu mapema.
MCL Digital.